Hey, how are you doing? Hope you're fine. So, my people, kuna hawa Rashidi wawili na ni kama IPOA Dennis amechanganyikiwa kidogo. Sijui kama kuna mwenye atamweleza, sijui kama kuna, ikiwa mtu ako na simu ya DCI Frederick, namba ya DCI Frederick, mweleze. Ikiwa uko na kina namba kina Elvo, waeleze, wasikue wasichanganyikiwe, maana these two Rashids are different. Kuna huyu Rashid ambaye alitumwa na OCS akiwa na kibeti, wakifika pale msituni waue DCI Frederick na washike senior dev na washike pia director wake. Na and then kuna huyu Rashid ambaye Ibrahim alikuja pale police station akapewa hao maofisa wawili, alikuwa George na Rashid. Then vile walienda pale msituni kwa hiyo mission waka kosa kuelewana and then Charles akampiga risasi, na hadi wa leo hatujui ako alikufa ama kuliendaje. Na ikiwa yenye Onyanja alisema ati ilikuwa mpango ya OCS Rashid auawe, basi hiyo ilikuwa risasi ya ukweli na akauawa. That's kama ilikuwa mpango, maana pia Charles alikuwa na communicate na hao watu, Charles alikuwa na communicate nao. So kama Rashid alipigwa risasi, basi alikufa kwa sababu ilikuwa mpango, it was well planned. Na bibi yake, bibi ya Rashid na OCS walikaa chini na wakapanga the way Onyanja anasema. So hata wakienda kuona huyu bibi ya Rashid, ni huyu Rashid Munono, Rashid Munono huyo mwenye alikuwa na t-shirt ya white and then mistari mbili za black, mlimuona gunono hivi. Huyo ndio Rashid ambaye Onyanja anaongea juu yake. Na ikiwa waliuza ama ikiwa waliua Rashid, ikiwa OCS alipeana order Rashid auawe so that akuwe in that shoe ya Rashid ya kumiliki mali ya Rashid, basi ilifanya hivyo kwa maana huyu OCS ni mtu ambaye anatumia juju, ni mtu ambaye anapenda tumbo, ni mtu ambaye anatoa sacrifices kwa shetani, ni mtu ambaye anaua watu na kuchukua figo zao, kidney zao na kuua na kwenda kuuza. So wakati Rashid alikufa, waliendelea na huyu bibi ya Rashid. OCS waliendelea uhusiano na huyu bibi ya Rashid. Onyanja amesema bibi ya Rashid amekuwa akienda pale police station kwa muda sana, mara mingi zaidi, na wakifika pale wanafungisha watu wasiingie penye wako ama wasikae karibu na penye wako, maana wako na siri ambazo wanaongea pale. Na Onyanja amesema ya kwamba sasa hivi tunaongea, huyu mwanamke a quarter of his wealth of a quarter of his late husband wealth imeshanyakuliwa na nani? Na OCS. Meaning hata saa hii as the way Onyanja anasema, meaning hata saa hii huyo mwanamke hana amani penye yako, ikiwa hiyo mali ambayo alikuwa nayo ya bwanake na OCS ameshanyakua third of ama three quarter of it, so inamaanisha amebaki tu na kidogo, na akaambiwa akitoa siri zozote atamumaliza. So hata huyu mwanamke anaishi katika maisha ile ya utumwa, maisha ambayo ni ya ile maisha ya kushtuka. Nikisema hivi anaweza fanyiwa anything, nikisema hivi wanaweza niua anytime. So hiyo ni nia mzuri ya kwenda vile Deno amesema waende watafute huyu mwanamke ambaye ako na OCS mwenye bibi yake Rashid. Hilo ni wazo nzuri, maana huyu mwanamke na kwa sababu amekaa na OCS for long time, huyu mwanamke anajua siri zote za OCS. So pia huyu mwanamke atafanya hata kuna siri zingine zitaibuka.
Maana amekaa naye anamjua vizuri sana. Kuna siri zingine ambazo hatukuwa tumejua zitakuja kujulikana juu ya huyo OCS. So chenye kiko tu ni tofauti. Kuna confusion hapa ya Rashid Rashid, ni utofauti tu, but Deno akielezwa, I think ataelewa kile Onyancha anazungumzia. And so unajua wanasemaga ujanja wa nyani unaishia jangwani, na hivi karibuni OCS anajifanya kuwa mjanja, OCPD ako ndani ya hii mambo anajifanya kuwa mjanja, na at the end ujanja wao utaenda kuishia jangwani. Let me believe so, kwa sababu sahii tuko na IPOA man hapa Dennis, najua huko juu atawasiliana na huko juu, hawa watu watatoka, watatolewa kazini, maana wanamaliza watu katika jamii, wanamaliza watu katika jamii. So wacha tungojee justice ipatikane. Senior dev wetu tunataka kumuona, justice ipatikane kwa wale wote ambao walidhulumiwa, waliuawa. Justice ipatikane, hata shamba ya Devu, shamba ya kina Devu ipatikane in Jesus name. Shamba tu ya kina Devu ipatikane in Jesus name. Maana OCPD ndiye alinunua shamba. Mimi ako ndani ya hii kesi. Sasa wacha sisi tungoje, tuweke masikio yetu na macho yetu, tungoje kile ambacho kitafuata. Na najua ya kwamba Mungu atafungua milango, Mungu atajidhihirisha kwa kila jambo. Asanteni sana na Mungu awabariki.